Mwanangu.
Chozi, chozi la masikini halina thamani.
Kumaanisha nini? Mbona nyinyi kama nyinyi wanawake kweli, mbona mmeshindwa kukaza, mmekimbia? Njooni hapa. Bi mkubwa. Nimeshakuelekeza ujue mazingira bi mkubwa. Mimi sipendi ujue mazingira kama haya sala. Ujue bi mtu mzima, ujue bi mkubwa kuja jazia watu. Mimi kama hivi sipendi bwana bi mkubwa bwana.
Asa wewe ulikuwa unataka kufanya nini? Hebu nilipie lile deni kwanza. Uone hawa kama atakuja. Ulitaka kufanya nini? Wewe mtoto watu umeenda umempiga, saa hizi unatoka na panga. Mbona unatafuta matatizo mwanangu?
Sasa sikiliza bi mkubwa, ile hapa deni umeona hii?
Eh.
Ile hapa deni halilipwi, afu ile fresh tutaishi nao vile vile wanavyotaka wao.
Eh. Basi hawa atakuja tu hapa hata kila siku.
Wakija watafurahi na show. Sasa hivi na wakata kata miguu afu watafurahi.
Ge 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 do ge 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 do ge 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 do ge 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 do ge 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 ge.
Shoga yangu.
Wewe ndugu.
Niambie shoga yangu.
Mzima si wewe?
Niko poa se.
Niko poa, za ukotoka.
Huku salama.
Kiguna njia shoga yangu, siyetulia nyumbani. Umetoka wapi?
Nimetoka gengeni shoga yangu, tukankapike hapa.
Unaenda kupikia madikodiko. Umewe. Denisi anafaidi jamani. Unamjali ndio maana hata yeye mwenyewe anakutunza. Ona ulivyonawili, umependeza. Wigi hilo sijui ya bei gani. Kwanza ulivyotoka kule hata sijakugundua. Sijakugundua kabisa. Nikajua malaika gani huyo anakuja jamani. Shoga yangu na nawili, kwanza umebaruza. Hayo mafuta sijui unapaka ya bei gani shoga yangu? Bei gari, wigi hilo. Kwanza ulivyotoka kule hata sijakugundua. Sijakugundua kabisa, nimekuja kugundua kumbe mke mwenza. Shoga yangu, Denisi anahudumia. Denisi anajua kuhudumia. Kwa hapo nampa hongera zake, apewe maua yake. Kabisa apewe.
Anitunza shoga yangu. Nimepata sponsor huyo acha. Ananibaluzia wazimu. Unanielewa? Unavyoniona hivi napendeza. Huyo Denisi ati chochote hapa.
Chozi, usinitese.
Ama kweli hayatakwisha, au ndo nshafeli, au labda natisha tu. Ama kweli hayatakwisha, au ndo nshafeli, au labda natisha tu. Na uishitwe bibi na babu, nyumbani nikirejea, nirudi japo na kikapu na miogo mikubebea.
Unajua nini Tom? Kila mwanamke anatamani kupata pesa kwa mwanaume anayempenda, ila mimi wa kwangu hicho kitu hakipo. Nimekuwa nikipata pesa kwa wanaume ambao siwapendi.
Ukaja umenionea, ukanimeza ukantema, ukanichachafya, eti na bado sijasema, ukajiona tanasha.
Sasa hizo nguo za ndani za nje shoga yangu, sponsor anazingatia vipi? Yaani ninapendeza unavyoniona hivi, napendeza. Hivi hapa naenda kupika hapa. Nataka nikakutane naye maana tuna appointment yetu. Shoga yangu, si unanielewa?
Sponsor. Aise wewe una baraka kwa kweli. Kwa hiyo wewe sasa hivi ushakuwa na masponsa, leo huyu kesho huyu. Ha? Nikajua uko na Denisi. Denisi unamwacha nyumbani unakuja kufanya hayo mambo shoga yangu. Wewe una baraka.
Sponsor shoga yangu, si unashangaa nini? Yaani hapa mjini usipojiongeza shoga yangu. Hey. Usipokuwa makini mtoto wa 2000 utaonekana mtoto wa 90. Kwanza ndio maana unavyoniona sasa hivi shoga yangu natumia simu kali. Yaani wewe usipojiongeza mjini shoga yangu, mtoto wa 90, mtoto wa 2000 unaonekana mtoto wa 90.
Shoga yangu, lakini mbona Denisi anapambana sana kwa ajili yako? Yaani Denisi namuona sana anapambana. Kwani usingemvumilia au masponsor ukaachana nao ukawa naye Denisi?
Unajua mchumia juani ulia kivulini eh? Konye pambaneni. Mimi nikajua utamvumilia, mpambane, mpate cha kwenu. Alafu kiangalia unamzalilisha mmeo, leo huyu, kesho huyu, huko unakuhangaika kote, utapata maradhi, mwisho upate maradhi, mlete mmeo wako nyumbani. Cha msingi mvumilie mmeo, ipo siku mtafanikiwa.
Usinichekeshe shoga yangu. Yaani nivumilie mti ambao hauna matarajio ya kutoa matunda miaka 10. Siwezi shoga yangu, maana nitakuja kuvumilia mpaka nitakufa. Na nisiwe na matarajio yoyote. Kwanza unanichelewesha shoga yangu. Hapa nataka nikapike, nile, nishibe, nikutane na mpenzi wangu sponsor. Mbona analetea mahubiri yasiyoeleweka? Bye.
Nimebeba aibu miguuni na vumbi, lakini sijasahau kile tulichoahidi. Kila mlango na ugonga, kila sauti naisikia, ikiitwa fursa naenda bila kuogopa. Mke wangu kiniangalia, usiulize kwa nini naipitia hii njia, kwa ajili ya sisi, na siku ya tabasamu itafika.
Baby, vipi unamjua?
Hata simjui.
Sikupata ningepata usingeleta zogo. Makosa sijafanya, ukifanya naonekana muongo. Na kama kupenda minapenda sana,
Mimi siwezi kuishi bila wewe.
nishaumizwa sana. Ama kweli hayatakwisha, au ndo nshafeli, au labda natisha tu. Ama kweli hayatakwisha, au ndo nshafeli, au labda natisha tu.
Sasa mbona kama hivyo? Mbona kama hivyo?
Twende bwana wewe.
Kwani sina hata mwenyewe hapa.
Yaani unafanya kitu kutegemea wenzio.
Wewe tulia bwana, tulia.
Leo unaenda kuozea jela.
Twende Kwani mjomba mimi sinaenda mwenyewe. Twende. Uchawi nini?
Alafu usio unafanya vurugu.
Eh? Kwani mimi sitatembea mwenyewe?
Lishanidondoka chini, chozi la maskini lishanitoa thamani, chozi la maskini lishanifika shingoni.
Oe mboi wewe. Wewe ng'ombe. Wewe mtula kwanza.
Mwanangu sielewi wala nini hapa nataka kupicha picha.
Vipi mbona wanangu chega shegele shegele bwana vipi kama babu harusi napeleka napi kwenye ndoa gani mbona haina mshenga vipi yani?
Sasa wewe sikiliza. Wewe umetukuta sisi tu, ngoja kwanza.
Unamfahamu huyu? Wewe usilete siasa, mbona uchawi nini mmemkamata wanangu mmemdaka mnamshika kama hivi uchawi nini?
Sasa wewe unachokiingilia, unajua akafanya nini?
Nielekeze sasa kafanya kitu gani kwamba mnamshika kama nitakuumiza wewe unajua mimi sichekeshi ujue.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Inabidi uwe mpole. Huyu muache aondoke anapoenda. Alafu kama unataka kujua huyu alichokifanya utatufuata. Tuondoke.
Sema subiri kwa sema nani huyu?
Mpenzi wangu, mimi ndo natoka hivi. Naelekea kazini.
Haya, nikutakie kazi njema mume wangu. Alafu usichelewe kurudi, mami nabaki peke yangu na kwa mpweke naogopa.
Najua nitajitahidi kuwahi.
Ngoja kwanza.
Na wewe sasa ndo umuhimu wa kuwa na mtu ndani. La sivyo ningetoka kuku mpaka nje, kila mmoja angenishangaa.
Halafu usichelewe kurudi.
Usijali. Nitajitahidi kuwahi. Sema kuwa makini sana. Basi mimi naondoka. Au sahau. Basi baadaye.
Umeona boy?
Kula.
Umeona?
Simama kula.
Umeona?
Sema mjomba nisikize nikuelekeze ujue mjomba umesikiza?
Niambie, niambie.
Yaani wewe umeona wewe anatoka hapa maandazi sambusa bagia. Mwenzako mtoto mdogo simfagilii. Alafu wewe unisumbui. Yaani unamkamata mtu haumjui, yaani unakamata kamata siku ya baridi umtaa zako mimi nanuka kama mavi hapa.
Wewe unanijua mimi ni nani?
Yaani wewe ng'ombe tu nisitaki kukujua ni nani, mwachie mwanangu afu jichenge. Mwachie afu jichenge pita. Wamboi nakupata. Wamboi mwachie jichenge.
Wewe niachie. Niachie basi mboi vipi wewe?
Wewe vipi kidali mawe maandazi sambusa ubwabwa kachori maharage.
Okay.
Jichenge pita hivyo kwa nini?
Leo umeshinda wewe. Ila hii itarudi.
Wewe vipi mboi unatutetea ubrazameni sisi mtaani kwetu afu wewe kamata kamata ng'ombe yao situ kama wewe angalia wewe.
Hizo sambusa tu mwanetu, hizo mwili hizo.
Wewe fanya ndevu kama stili waya chizo. Na haya tatula tondoke mapepe kibao.
Hata kwenye sambusa zipo.
Mwenyewe kusema mwanangu nimekustendia. Tuona kama tunaletewa uduvi yule.
Sikulizishi kwa nini? Hujawa na dharau hali yangu masikini, ila tambua hakuna anayejua kesho yake. Kupata singekewa, kila mmoja na fungu lake. Chozi la maskini limenitawala usoni, nakosa tafuraha mbele kiza sioni, sioni mimi, sijui lini nitapata angalau, angalau, angalau. E Mola wangu shazichoka hizi dharau.
Ushamaliza?
Ndio bro, unajua sisi ni binadamu, hatutakiwi kuishi kama wanyama. Alafu mimi ni mdogo wako, nilikosea, lakini sasa hivi nimeelewa nilikosea wapi, na ndio maana nimeamua nirudi na kuombe msamaha. Maisha yangu yamekuwa magumu sana sasa hivi, unajua. Yaani kila ninachokifanya hakiendi. Nikaelewa nini sababu.
Nikuulize kitu kimoja. Kati ya mimi na wewe nani mkubwa?
Wewe mkubwa wewe kaka.
Na kama unalijua hilo, kwa nini ambacho nakwambia hutaki kunisikiliza? Kwa hiyo kwako maisha yalikuwa magumu na nikumbuka kuna kaka, si ndio? Maisha ingekuwa safi ungenikumbuka mimi wewe? Eti nisikilize. Kama ulifanya ujeuri dharau, kunidharau mimi, endelea kunidharau hivyo hivyo. Sikuhitaji na sikutaki katika nyumba yangu hapa. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu.
Unajua nini bro? Mimi ni mdogo wako, mimi ni damu yako. Sasa unafikiri wewe ukinitenga, nani atakuja kunisaidia mimi?
Nikupe pole kwa hili mdogo wangu lililokukuta. Ila siku zote tambua, chozi la maskini halina thamani. Ni kama chozi la samaki baharini. Analia lakini thamani yake haionekani. Wewe ni mtoto wa kiume. Na mwanamke ukishamuona hivyo, basi hakutaki. Utalia mpaka lini kwa sababu ya mwanamke? Kweli unalia kwa sababu ya mapenzi? Na hakupendi. Je, mdogo wangu sasa hivi unalia kwa sababu ya mapenzi? Kweli? Eh? Unalilia mapenzi? Hey. Nilishakwambia huyo mwanamke hachana naye. Atakuumiza. Huu ni wakati wa kutafuta kazi, kutusaidia na sisi hapa nyumbani. Umekaa kweli mdogo wangu unalilia mapenzi? Hebu angalia maisha yetu tunayoishi. Eh? Yaani mimi nilijua utakuja hapa utaniambia dada, mimi nimepata kazi, labda kibarua nimekosa kutokana na kipato changu mkononi, labda bosi anataka hela. Yaani unakuja hapa unaletea machozi unalia eti kisa mapenzi kweli? He. Yaani sasa hivi sitaki nikusikia unalilia mapenzi. Yaani wewe hapo unalia, wenzio anafanya starehe yake. Hivi kwa nini anakutoa machozi mpaka basi? Kwanza kwa mwanamke gani?
Hebu naomba unisamehe mdogo wako. Niliteleza. Sasa hivi nimejirekebisha.
Oh.
Mimi nakuahidi siwezi kurudia tena makosa.
Siku zote mla kunde usahau, ila maganda hawezi kusahau. Hasa ndo wewe. Nakuonya, nilikaa chini ya mdogo wangu. Sitaki mambo unayofanya, lakini ukutaka kunisikiliza. Unajua kila kitu. Mimi ni kaka yako. Inapaswa unisikilize nachoongea mimi kitu gani? Umekuwa, si ndio? Toka! Toka!
Chozi, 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 usinitese.
Unanisikia usikii?
Jamani mume wangu, mume wangu mwache. Shida nini jamani? Samehe.
Wewe tulia. Wanaume wanapoongea inapaswa ukae kimya, na kama kazi ya kukufanya una kakae ndani. Toka! Pua kabamia. Na wewe nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukuona hapa. Nikikukuta shingo yako alali yangu. Kaa ukijua mimi sio ndugu yako.
Nimebeba aibu miguuni na vumbi, lakini sijasahau kile tulichoahidi. Kila mlango na ugonga, kila sauti naisikia, ikiitwa fursa naenda bila kuogopa. Mke wangu kiniangalia, usiulize kwa nini naipitia hii njia, kwa ajili ya sisi, na siku ya tabasamu itafika tu. Sasa mke wangu nivumilie, moyo usikate tamaa. Na hesabu siku, naona kesho ikiita, tuko pamoja hata mkono ukiwa tu.
Eh? Ni mwanamke hasa akapita njiani akastua watu. Eh? Kwani wewe mdogo wangu una matatizo gani? Wanawake wameisha? Mbona wanawake wako wengi tu? Fanya kazi upate hela, wanawake wanakuja wenyewe. Acha upumbavu wewe. Na sitaki nikuone unalia. Unanielewa ninachokiongea? Sitaki nikusikie unalilia mapenzi. Lilia kazi, sio mapenzi. Mapenzi yanakuja baadaye. Acha upumbavu. Tena sitaki ijirudie. Umenielewa?
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa na nakuahidi kuhusu hili hapa, mimi nitalifanyia kazi. Sawa. Nimeumia sana na nishateseka vya kutosha sana. Kwa naomba dadangu, ushauri wako mimi nitaufanyia kazi.
Nimefurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Yaani ukiwa hivyo siku zote tutaenda sawa. Umenielewa?
Sawa dada.
Sasa nimekuwekea chakula ndani, unaweza ukaenda kula. Na sasa hizi umekaa sawa.
Sawa, nitakula lakini sio kwa sasa. Sasa hivi ngoja kwanza nikae sawa kwanza. Naweza nikaenda tu nikachezea chezea huko mpaka mwenyewe ukachukia.
Usifanye hivyo bwana.
Kweli dadangu.
Basi tabasamu kidogo. Mimi unajua napendaga sana nikikuona mdogo wangu unacheka cheka nini. Furaha yetu ndio ulisi wa mama aliotuachia, sawa?
Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini wamepambana, wamefanikiwa.
Hatari sana. Vipi lakini mambo mengine?
Usinitese, usinitese,
Sasa ina maana huwa hajatuona au dharau?
Hii ndo hali ambayo naipitia mimi. Kwa hiyo afadhali leo wewe upo ujionee kwa macho yako.
itakuwa yes. E Mungu nijalie, mimi mja wako.
Mke wangu, ina maana hujatuona au? Ndugu yako yupo hapa toka asubuhi amekuja kutembelea, lakini unavyotupita kama vile hujatuona. Alafu mke wa mtu siku mbili haujalala nyumbani, sijui unakula wapi, sijui unalala wapi, sijui unaishi na nani, alafu hautoi hata taarifa.
Hayo hayo, hakuna mengine.
Kwa hiyo unaona madogo.
Ujue maisha ya kweli mwanangu, siku ile umezingua.
Hivi mwanangu Gegedu utakuwa lini? We kila siku mwanangu matukio matukio. Afu matukio yako ya kitoto mwanangu. Sometimes ujue mwanangu unabidi uelewe ujue haya maisha unayoishi wewe, sisi wenzako ndo wakorongo hapa town, long time downtown kitambo. Umekuja hapa Gegedu umekuta maskani baridi, safi na salama. Maisha yetu juu kwa juu. Asa leo hii mwanangu Gegedu natoka ndo kuwachukulia mtoto mdogo kama unamchukulia simu Gegedu ule.
Sikiza mwanangu Bachani bwana, au sio bwana? Mimi yule demu bwana sikuwa na nia kabisa kumchukulia simu. Sema kutoka na yule demu bwana kaleta dharau. Umeona yule? Yule kaleta dharau na mwenzake amekuja kwa bibi nyumbani nini ameenda kumchamba bi mkubwa sasa pale kumchamba bi mkubwa mwanangu. Ameleta dharau kubwa kishenzi mwanangu.
Sikiliza sasa kiuni sasa siku nyingine kiuni unajua mimi nimemind kwa sababu leo unajua bibi mkubwa mimi ananifahamu tunafahamiana afu ile sister yenyewe yule mtoto dogo yule dogo janja sana afu kiuni kaongea sana mtaani fedhea. Sisi tushafanya matukio hapa mtaani unaelewa kesi ya mwisho sasa tumemkata mwenyekiti miguu ujue.
Kwa nini unafanya hivyo lakini mke wangu? Shida nini?
Asa shida ujue ya? Wewe si nikwambia nataka talaka yangu au nibanike vibango?
Hivi dada, haya maneno ambayo unaambia mmeo unaona ni mazuri? Haujafundwa wewe.
Hata kama mimi sijafundwa, basi wao walofundwa. Mpe maneno mazuri shemeji yako ya mlainishi.
Yaani yale maneno ambayo alikuwa anasema kaka, nilijua ba anakuonea sababu akupendi. Sasa leo unajionea kabisa. Una shida gani wewe?
Yaani mimi sijali tu. Yaani sijali, sijali kabisa. Endeleeni, kaeni hapo, mniongelee, sijali. Shavuko, sio shida zangu. Waone kwanza. Ha?
Hiyo leo ikifika, tutacheka kwa sauti. Chozi, chozi, usinitese, usinitese.
Leo hii mwenyekiti kilema lakini ujue tumefanya matukio afu kiuni tumeishi kibao. Sasa angalia sio kurudia matukio mtaani kwetu dharau fezea.
Sikiliza basi mwanangu, nielewe basi mwanangu Bachani, au sio bwana? Umeona yule pale du? Umeona yule du? Mimi singeweza kumletea pigo hizo. Nisikilize basi mwanangu. Oh, juu yule demu kazingua nini mwanangu? Yule demu kaleta dharau sana mwanangu. Yaani yule demu mwanangu kaleta dharau kubwa sana kwa bi mkubwa wangu yani. Alafu mimi muone mimi singetaka kumletea mpigo zile pale, lakini kutokana na pale mademu waleta dharau na sio yule na mwenzake wote wawili wale pale waleta dharau. Wala tu wadogo mwanangu, afu time za mwisho mwanao pale si wanazaliwa tunawaona, unajua afu kuja kuleta dharau. Mimi ndio kitu ambacho nimechukia mwanangu. Yani
Asa kiuni Gegedu badilika sasa. Toa unaishi na wadogo zako kama wale wadogo zetu, masisteri wale mtaani wadogo zetu. Toa kitu. Kiuni ila nishakuelekeza. Lete mapepe sasa tunakubwaga afu usiingie maskani. Unazingua Gegedu mwana.
baridi mwanangu, nimekuelewa mwanangu, tauka.
Gegedua mubaya we hawa gegedua mubaya we.
Eti yai bovu yai bovu yai hilo linapita, kina mama msiangalie nyuma, yai bovu linapita, kina mama msiangalie nyuma, yai bovu linapita, akina mama msiangalie linapita.
Endelea kuimba sasa. Wewe unajua kuimba? Endelea kuimba.
Yai bovu yai bovu yai hilo.
Shamba mmoja. Hivi wewe mzee wa design gani wewe mwanangu? Wewe unapenda sana kuchamba chamba umbea au sio? Unaongea shombo nini ndo nini sasa mazingira kama yale pale. Mwisho siku mimi nakamatwa nini napelekwa peleka mazingira kama ndo nini sasa? Kwani yako ilikuwa ni nini?
Yaani wewe kijana wangu usichokijua, yaani usichokijua kwamba ile siku mimi yaani nimekusaidia ujue. Tena nimekusaidia sana tu. Yaani watu usichokijua hapa mtaani hawakupendi. Hawataki kukuona hata kwenye mboni za macho yao. Mimi nimetumia nguvu ujue. Nimetumia na degree kubwa, degree kubwa kukusaidia wewe. Afu leo hii unakuja unasema watu hapa mtaani wana leo kesho, leo kesho. Wanataka wewe wakuue. Sasa mimi sitaki kupoteza nguvu kazi, mtu kazi. Alafu kingine usichokijua hapa ujue mtaani inatakiwa wapo mapadre, kunawatakiwa wapo mashehe na kuna wanatakiwa wapo wauni ambaye wale waliokosa radhi za mama yao kama wewe.
Ah?
But who Jah bless no one crush. Has talents bila kuchoka.
Chozi la maskini malipo yake huzuni, Chozi la maskini lishanidondoka chini, chozi la maskini lishanitoa thamani, chozi la maskini lishanifika shingoni.